Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapo kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea huko mitandaoni bwana. Unaambiwa kwamba kama unakumbuka vizuri, tulisha kukuleteaga hii update kwamba alishawahi kuonekana Irene Uwoya akiwa yuko na ile gari aina ya Audi convertible ya mtu mzima Harmonize Konde Boy. Tunafahamu kwamba Harmonize ana gari kadhaa pale nyumbani kwake, lakini moja kati ya gari ambazo amekuwa nazo kwa muda mrefu ni ile Audi ambayo watu walikuwa wanasema kwamba ni ya Sarah Michelotti aliyekuwaga mke wake hapo zamani, nazungumzia yule mzungu. Sasa ile Audi bwana alisha kuonekana nayo Irene Uwoya, moja kati ya macelebrity maarufu sana hapa Tanzania. Irene Uwoya bwana alionekana akiwa yuko na ile gari ya Harmonize, ile Audi ambayo inafunuka juu. Umeona bwana, sasa watu wakawa wanazungumza mengi sana. Kila mtu akawa anazungumza la kwake, wakiwa watu wengi sana kama unavyofahamu ni kwamba watu wengi sana huwaga wanapendaga sana kuhusishaga hizi issue pamoja na mambo ya kimahusiano, yani mambo ya mapenzi. Watu wakaanza kuhisi kwamba Harmonize bwana kuna kitu ambacho kinaendelea kati yake na Irene Uwoya. So ilikuwa ni moja kati ya rumors ambazo zilisambaa sana kwa miezi hiyo kadhaa iliyopita, mwaka jana hiyo ilitokea. Sasa mwaka huu bwana kuna issue nyingine tena imejitokeza, lakini hii hapa ni harmless, yani ilikuwa haina matatizo yoyote, ni kitu ambacho tu yani kila mtu amekuja kucomment katika page ya mwenzie. Yani Harmonize amekuja kucomment katika page ya Irene Uwoya na Irene Uwoya akarespond. Sasa huko mitandaoni bwana watu wakaibuka juu, watu wamekuja juu bwana na kuanza kuzungumza ya kwao. Umeona bwana, watu wameanza kuzungumza ya kwao wakihisi kama vile au wengine wakiwish kwamba Harmonize atoke na Irene Uwoya. Kuna watu bwana wameanza kupendekeza kwamba Irene atoke na mtu mzima Harmonize Konde Boy. Hii bwana ni kupitia katika track, katika video, kuna video ambayo bwana imepostiwa na Irene Uwoya katika ukurasa wake wa Instagram. Umeona bwana? Huku katika ukurasa wake wa Instagram Irene Uwoya bwana ameweka posti moja kali sana, ni moja kati ya picha kali tu kutoka kwake. Na katika hii picha bwana Irene Uwoya amezungumza kitu ambacho kiko ni kama fact hivi, tunaweza kusema kwamba ni kitu ambacho kina point, ama amezungumza point hapa ndani, na akasema kwamba ameposti picha yake and then akaandika caption ambayo inasomeka kwamba omba Mungu akupe macho ya ndani, ila shida utapoteza watu wengi sana. God is good. Ameandika hivyo Irene Uwoya. Unaona? Na nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe ili usiwe unapitwa na update zote ambazo zina trend huko katika mitandao ya kijamii. So tukirudi kwenye point ni kwamba Irene Uwoya ameandika hivyo kwamba omba Mungu akupe macho ya ndani, ila shida utapoteza watu wengi sana. God is good. Amesema kwamba ni umombe Mungu akupe macho ya ndani, yani uwafahamu watu ambao wamekuzunguka undani, kiundani wao, yani undani wao, yani kusio na kitu ambacho anaweza kukuficha. Lakini sasa tatizo ndo hivyo, akasema kwamba ila shida ni kwamba utapoteza watu wengi sana, ikiwa anamaanisha kwamba watu wengi sana ambao wamewazunguka watu ni wanafiki. Umeona bwana? Sasa Harmonize hii issue bwana, Harmonize yeye imemgusa, yani ameielewa. Ni issue, ni topic ambayo ni caption ambayo Irene Uwoya ameiandika ambayo ina relate na watu wengi sana, au ina relate na maisha ya vijana wengi hapa town. Sasa Harmonize bwana, hii issue imemgusa na akaja hapa akacomment akaandika pale kwa herufi kubwa jeshi. Umeona? Alafu Irene Uwoya naye pia akaja akamjibu akamtag pale Harmonize afu akaweka ile emoji ya peace. Umeona? So ni comment ambayo imekaa kinyamwezi tu, yani hamna mambo mengi hapa, hakuna makopa kopa wala nini, yani kinyamwezi kabisa. Lakini huko mitandaoni kila mtu amekuja na maoni yake. Kwa mfano hapa hapa tu kuna watu hapa wamekuja wamecomment hapa, bwana naona Harmonize umeanza. Huyu anaitwa Chris Muhinga ameandika hivyo kwamba Harmonize ameanza, yani anaona kama vile Harmonize ameanza kumnyemelea Irene Uwoya kwa namna moja au nyingine. Lakini kuna mtu mwingine hapa anaitwa All Claw ameandika kwamba bwana tuishi humo single boy, kwa yani kama vile anamchochea Harmonize kwamba aishi yani aishi humo single boy, yani single boy ni Harmonize of course, kutokana na ile ngoma, na mwenyewe pia amesema kwamba sasa hivi maisha yake yuko single. Sasa hapa amemwambia kwamba kama vipi aishi humo, yani kwa Irene Uwoya. Kuna mtu mwingine anasema sawa bwana mzee wetu tumeiona hii. Kuna mtu mwingine amesema kwamba Harmonize najua kabisa unahangaika ili upate pisikali. Umeona, ameandika hivyo, njoo DM upate pisikali ya kukupenda milele. Okay, kuna mtu mwingine amesema kwamba da bwana hapa kuna issue, kuna swala hapa linataka kutokea kati yao. Okay, ndio hiki kitu ambacho nilikuwa nakwambia mtazamaji wangu kwamba kuna issue hapa, watu walipoona tu hivi basi moja kwa moja wameanza kuconnect dot na kuhisi kwamba kuna mahusiano yaliyopo kati ya Harmonize au kuna mahusiano ambayo yanataka kutengenezwa baina ya hawa wawili, yani Harmonize na Irene Uwoya.
Okay, ngoja tuangalie baadhi ya page huko mitandaoni zimeposti nini au zimezungumziaje kuhusiana na hii issue ambayo imetokea. Kwa mfano, kuna mtu amesema kwamba bwana, kwa hapa kwa Irene hapa dada anapiga makofi huyu hautomweza. Watu wamemshauri hivyo Harmonize kwamba hautomweza Irene Uwoya, Irene Uwoya anapiga watu makofi. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana, tangu lini huyu jamaa akaanza kucomment kwenye page ya Uwoya? Umeona, watu wameanza kuuliza hivyo kwamba tangu lini Harmonize akaanza kucomment katika page ya Uwoya. Okay, kuna mtu mwingine anasema bwana ngoja kwanza niongee na blaza aniambie vizuri. Aha. So hapa kuna mtu hapa amesema kwamba yeye ngoja kwanza akaongee na brother ili apate ukweli zaidi, yani wa kiundani. So ni kwamba kila mtu amehisi kwamba kuna kitu kinataka kutokea, kuna kitu kinaendelea baina yao. Ngoja tucheki hapa pia comment za wadau. Kwa mfano kuna jamaa hapa amesema bwana, nadhani Harmonize akitoka na Irene Uwoya wala hakuna ubaya. Kwa mtu mwingine anasema bwana, kwani kuna ajabu gani hapo? Amecomment tu kama comment, kapenda ujumbe ambao mwenzie ameuandika. Yani huyu ameona kabisa kwamba kilichotokea hapa ni kwamba tu Harmonize amependa ujumbe wa Irene Uwoya, ameenda kucomment. Kuna mtu mwingine anasema bwana, huyu jamaa sio wa mchezo mchezo, hata wewe pia hujui nini kitakachokuja kutokea. Uko sahihi, lakini kuna baadhi ya watu wako sahihi kwa hii issue ambayo imetokea hapo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, kiukweli tayari hapa Harmonize anammendea huyu bidada, ila siku zingine kuna vitu ambavyo vitakuja kutokea huko mbele. Kwa mtu mwingine anasema bwana, ndo kaanza hivyo, Harmonize ameshaanza, anataka kuleta mapenzi hapo kwa huyu bidada. Kwa mtu mwingine anasema bwana, Makonde anapenda sana vijembe. Huyu amehisi kama vile kitu ambacho alichokiposti Irene Uwoya ni kama vile kijembe. Sasa Harmonize anapenda vijembe, ndio maana akaenda kucomment kusupport kitu ambacho Uwoya alikuwa ameposti. Kwa mtu mwingine amesema bwana, nadhani mmeshaanza kuozesha watu jamani, usione comment tu, mbona sisi tuna comment na amsemi kwamba tuna mahusiano na huyo Uwoya. Umeona bwana. Kwa mtu mwingine anasema bwana, hela ninazo tayari, naongeza hela. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, binadamu bwana, kwa hiyo asicomment kwenye peji ya mtu anayemheshimu, hebu tafuteni hela, mwache makasiriko. Umeona? Kwa mtu mwingine anasema bwana, huyu Irene Uwoya na Harmonize hapo atakuwa anatafuta kiki, hakuna mahusiano, hakuna lolote, itakuwa hii issue wanajua wenyewe nini wanakifanya, kuna project zao zinakuja. Umeona? So kila mtu kiukweli amekuwa na ya kwake. Kuna wengine wameona kwamba ni kawaida tu, mtu yeyote anaweza kwenda kucomment katika page ya mtu yeyote. Kuna wengine wameona kama vile Harmonize alikuwa anatafuta kiki au Irene Uwoya anatafuta kiki. Kuna wengine wamesema kwamba Harmonize anapenda vijembe, kwa alivyoona ile caption ya Irene Uwoya katika picha yake ameenda kuisupport na vitu vingine kama hivyo. All in all ni kwamba naweza kusema kwamba mpaka sasa hivi ni kitu tu cha kawaida, sidhani kama kweli kunaweza kukawa kuna mahusiano kutokana na hata ile comment ambayo ameiweka Harmonize ilikuwa haina ubaya wowote au ilikuwa haiashirii chochote kile kwenye upande wa mahusiano. All in all ni kwamba na wewe pia ukiwa kama una maoni yako yoyote, unaweza ukatokea maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.